Nadhani unakumbuka nilikupa story kuhusiana na Baba Levo na safari yake ya kuelekea huko Dubai. Nikakuonyesha ni jinsi gani ambavyo amekula chakula airport ya Dar es Salaam, lakini pia nikakuwekea ni jinsi gani ambavyo amemsifia mzungu na uzuri wake. Mzungu huyo ni mhudumu wa kwenye ndege. Sasa kuna story nyingine ambayo Baba Levo sasa baada ya kufika Dubai anaendelea na mbwembwe zake zile zile za kukuonyesha Dubai ikoje na vitu vingine ambavyo vinapatikana huko Dubai. Lakini ni video fupi sana, lakini ukiangalia kwa ufupi inaonyesha ni jinsi gani Baba Levo amefurahia kuingia Dubai, na nadhani hii ni mara yake ya kwanza kuingia huko Dubai. Hebu acha nikuweke kipande hiki cha video upate kumsikia mwenyewe kile ambacho anakiongea Baba Levo.
Bado ni safari ya kufata begi masaa 3. Hatujatoka airport. Ili begi la kuingia kwenye ndege ndani la mpiga mchukua video. Langu nalifuata huko. Uangalishe view ile. Onyeshe view ile baba. Mimi naitwa babake na Levo jamani. Naitwa babake na Levo. Ndugu yangu. Raha ya Dubai. Habibi, come to Dubai. Come to Dubai. Eh? Alhamdulillah, alhamdulillah, Mungu ni mwema. Tuko hapa Dubai, tumekuja kula hela zetu.
Zile tulizoahidi. Tulisema tuna begi kwa ajili ya kuja
Kuja kula. Ni pazuri japo. Ni pazuri sana. Maelekezo. I understand.
Nadhani umemsikia vizuri kabisa Baba Levo amekuonyesha ngazi zile za kushuka kwa umeme, lakini pia amekuonyesha baadhi tu ya sehemu chache za Dubai. Tunajua kabisa Baba Levo sio mtu wa kukaa kimya, na hii safari inaonekana ni safari yake ya kwanza kuingia Dubai. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo atapenda kutuonyesha, na sisi kama Msasa tutapenda tukufikishia upate kuvifahamu vitu hivi ambavyo Baba Levo ameenda kuvifanya, lakini pia enjoyment yake, yani ile situation yake kuenjoy akiwa Dubai. Najua kabisa lazima atashare kwenye mitandao ya kijamii na lazima atakufikishia hapa ili uweze kupata vitu vyote hivyo. Fanya basi kama una subscribe ili usipitwe na habari zetu zote nyingine, lakini pia na hii ambayo inamhusu Baba Levo tutakuwa naye bega kwa bega kuhakikisha tutakuletea kila kile ambacho kinaendelea. Kikubwa ni kujuza tu mastaa wako wanafanya nini kwenye maisha yao ya kila siku, na hii ni entertainment bwana, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.